Leo ni kumbukumbu ya kuzaliwa kwa mdogo wa Diamond, Esma Platnumz, na kama unavyofahamu siku hii ni muhimu, kwa hivyo wengi wamekuwa wakimtakia heri ya siku yake ya kuzaliwa. Na miongoni mwa mastaa ambao wamemuish Esma ni pamoja na aliyekuwa wifi yake Hamisa Mobetto. Tunafahamu kwamba urafiki wao siku za hivi karibuni umeonekana kunoga zaidi baada ya kipindi cha hapo nyuma kutofautiana na nini, na unafahamu kile ambacho kilitokea, walitukanana sana huko mitandaoni, lakini mwisho wa siku wamerejea tena kwenye ushikaji na urafiki umerudi kama kawaida. So Hamisa naye amemtakia heri ya siku ya kuzaliwa Esma Platnumz kwa kumposti kwenye Insta story, alafu akaandika, "To my beautiful Chima, happy birthday baby, love you, me love you long time." Akamtag Esma Platnumz, unaona kwamba tu heri ya kuzaliwa kwako kipenzi changu na kupenda mno, au vipi? Sasa wengi wamekuwa na mitazamo tofauti kuhusiana na ushikaji huu ambao umeonekana kurejea tena kati ya Hamisa Mobetto na Esma. Unafahamu tena mambo ya social media, kila mtu anaweza kuongea lake, na wengi wamekuwa wakimlaumu Hamisa Mobetto kutokana na yale ambayo yalitokea kipindi kile, na sasa hivi tena wamerudi kwenye ushikaji. Ni kama wanaona amekuwa na moyo mwepesi sana wa kusamehe vitu haraka haraka, which ni kitu kizuri. Sidhani kama kuna ubaya wa watu kuendelea kununiana na nini, kuto kusalimiana na kutokuwa marafiki, hata kama hayuko tena kwenye familia yao, kwa maana ya kwamba ameachana na Diamond. So hilo limekuwa ni mwiba sana kwa mashabiki wengi wa Hamisa Mobetto, au vipi? Lakini wanasema kwamba matatizo yapo tu na inatakiwa yaishe, mwisho wa siku maisha yaendelee. So Hamisa akasahau yote, na ndio maana sasa hivi unaona kabisa yupo close sana na Esma Platnumz. Siku chache zilizopita Hamisa Mobetto alikuwa live kwenye page ya Sound City. Unafahamu Sound City wamekuwa na utaratibu huu wa kuwatumia mastaa mbalimbali kwenda nao live kwenye page yao ya Instagram. So ilikuwa ni zamu ya Hamisa Mobetto, na nikawa napita tu ama natazama the way ambavyo Hamisa alikuwa akijibu maswali ya mashabiki waliokuwa wanamuuliza moja kwa moja, na Esma akawa anapita anamtania naye, aliingia kwenye hiyo live afu akawa anamtania na nini, anamuuliza Hamisa kwamba are you married na nini. So unaona kabisa ni watu ambao ushikaji wao ulikuwa umerudi muda mrefu, lakini tu hawakuamua pengine kuonesha sana huku mitandaoni. So sasa hivi wameona pengine ndo muda ambao wa kujiachia na hakuna tena cha kuficha kwamba wao ni marafiki na maisha yanaendelea, au vipi? Uona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments. Lakini happy birthday Esma Platnumz, na sisi pia tunakutakia maisha marefu na yenye baraka tele.